Samia na mapinduzi ya sekta ya maji. Mashirika yatiririka kama chemichemi ya maendeleo. Katika ardhi ya Tanzania, maji ni uhai, si tu kwa kunywa, bali kwa maisha, kilimo, afya na maendeleo ya viwanda. Katika kutambua umuhimu huu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameamua kulivalia njuga suala la upatikanaji wa maji safi na salama kwa Watanzania wote mijini na vijijini. Kupitia mashirika mbalimbali ya usambazaji maji nchini, serikali imewezesha mapinduzi makubwa ya kimkakati, kiutendaji na kimtandao ili kuhakikisha ndoo ya mwanamke haitembei tena kichwani. Mashirika ya maji yaliyopo mikoani, mabega ya huduma safi. Kila mkoa nchini una taasisi au mamlaka inayosimamia huduma ya maji. Zifuatazo ni baadhi ya mashirika haya na majukumu yao. DAWASA, Dar es Salaam Water and Sewerage Authority. Hili ndilo shirika kubwa linalohudumia mikoa ya Dar es Salaam na Pwani, likiwa na mtandao mkubwa wa maji na maboresho ya miundombinu kama Ruvu Juu na Ruvu Chini. RUWASA, Rural Water Supply and Sanitation Agency, mshindi mkubwa vijijini. RUWASA ipo katika kila wilaya, ikihakikisha huduma ya maji inawafikia wananchi wa pembezoni. MORUWASA, Morogoro Urban Water Supply and Sanitation Authority, lenye dhamira ya kuhudumia jiji la Morogoro na maeneo ya karibu. MORUWASA imejipambanua kwa mabwawa na vituo vya maji vya kisasa. UWASA, Urban Water Supply and Sanitation Authority Tanga, inatoa huduma mkoani Tanga kwa ubunifu mkubwa na teknolojia ya kisasa. Manyara UWASA, ikihudumia maeneo ya Babati na mkoa wa Manyara kwa ujumla. MTUWASA, Musoma Urban Water Supply and Sanitation Authority, wanaoishi kando ya Ziwa Victoria sasa wanapata huduma bora ya maji. SOUWASA, Songea Urban Water Supply and Sanitation Authority, Mto Ruvuma unatoa uhai kwa wananchi kupitia shirika hili. DUWASA, Dodoma Urban Water Supply and Sanitation Authority, likikuwa sambamba na jiji kuu, DUWASA linaendeshwa na Dira ya Taifa. KASHWASA, Kagera Basin Water Boards, ni bodi ya mabonde ya maji inayohudumia mikoa ya Kagera, Geita na Mwanza. Inaratibu matumizi ya maji ya Ziwa Victoria na mito mikubwa, ikihakikisha upatikanaji endelevu wa maji kwa mashirika kama BUWASA na MWAUWASA. ARUWASA, Arusha Urban Water Supply and Sanitation Authority, huduma yake inahusu usambazaji wa maji na usafi wa mazingira kwa wakazi wa Arusha. Inajivunia mitambo ya kisasa kwa kuchuja maji kutoka vyanzo vya milimani kama Themi na Ngaramtoni. IRUWASA, Iringa Urban Water Supply and Sanitation Authority, hutoa huduma kwa wakazi wa Iringa mjini kwa kutumia maji kutoka mto Ruaha. Shirika hili linajihusisha na upanuzi wa huduma vijijini na kuongeza ubora wa huduma wa teknolojia ya kisasa. NJUWASA, Njombe Urban Water Supply and Sanitation Authority, linahudumia manispaa ya Njombe, inachimba visima, kujenga matenki na kutumia mifumo ya kudhibiti upotevu wa maji NRW ili kuboresha huduma kwa wananchi. RUWASA, Lushoto Water Supply Authority, huduma yake inazingatia usambazaji wa maji katika mji wa Lushoto ambao uko kwenye milima. Inatumia vyanzo vya maji vya asili na kuwekeza zaidi kwenye uhifadhi wa mazingira ili kulinda vyanzo vya maji. MWAUWASA, Mwanza Urban Water Supply and Sanitation Authority, hutoa huduma ya maji safi na usafi wa mazingira kwa wakazi wa jiji la Mwanza. Inatumia vyanzo vya Ziwa Victoria na mabwawa ya kuhifadhia maji kuhakikisha upatikanaji wa maji ya uhakika. Pia MWAUWASA imewekeza kwenye teknolojia za kusafisha maji na upanuzi wa miundombinu ya mabomba. SHUWASA, Shinyanga Urban Water Supply and Sanitation Authority, inatoa huduma ya maji mjini Shinyanga kwa kuendesha miradi ya upanuzi wa mabwawa, uchimbaji wa visima virefu na ujenzi wa matenki. Imekuwa ikifanya kazi kwa karibu na RUWASA kuwafikia wananchi wa maeneo ya jirani. MTUWASA, Mtwara Urban Water Supply and Sanitation Authority, husambaza maji katika manispaa ya Mtwara Mikindani, hufanya matengenezo ya mara kwa mara ya miundombinu ya maji, kuchimba visima vipya na kutoa elimu ya matumizi bora ya maji kwa wananchi. BUWASA, Bukoba Urban Water Supply and Sanitation Authority, inahudumia wakazi wa Bukoba mjini kwa kutumia maji kutoka Ziwa Victoria. Shirika hili linajikita katika kuboresha usambazaji wa mabomba mapya, kuongezeka uzalishaji na kuratibu mitambo ya kusafishia maji. MBEUWASA, Mbeya Urban Water Supply and Sanitation Authority. Shirika hili linahudumia jiji la Mbeya likitumia vyanzo vya maji vya milimani vile mto Zomvwe na Ruanda. Limeboresha miundombinu kwa kiasi kikubwa katika miaka ya hivi karibuni kwa msaada wa serikali. Kibaha UWASA linahudumia mji wa Kibaha mkoani Pwani, kutoa huduma kwa kutumia visima virefu na kuunganisha huduma zake na zile za DAWASA ili kuwafikia wakazi kwa haraka zaidi. Mashirika haya kwa ujumla yamekuwa nguzo muhimu ya utekelezaji wa ajenda ya serikali ya awamu ya sita, yakisimamia kwa ufanisi utoaji wa huduma bora za maji safi na salama na usafi wa mazingira kwa Watanzania. Yote haya yanafanyika kwa juhudi kubwa za Dr. Samia Suluhu Hassan na viongozi wa kitaasisi walio na dira ya maendeleo endelevu. Mapinduzi yanayoshuhudiwa, ndoo za shushwa kichwani. Kupitia usimamizi wa Wizara ya Maji na mashirika haya, miradi zaidi ya 1500 ya maji imetekelezwa na inaendelea kutekelezwa. Kutoka mkoa wa Kigoma hadi Lindi, kutoka Mara hadi Ruvuma, ndoo imeanza kushuka kichwani. Wanawake na watoto wa kike sasa wana muda wa kujifunza, kujiendeleza na kushiriki maendeleo badala ya kutumia muda mrefu kutafuta maji. Mama ni mshindi. Hakika Dr. Samia Suluhu Hassan ni mama wa mageuzi ya maji. Chini ya uongozi wake, bajeti ya sekta ya maji imeongezeka zaidi ya mara mbili. Mabilioni ya shilingi yamewekezwa kuhakikisha kila Mtanzania anapata huduma ya maji safi na salama na ya uhakika. Tanzania mpya inatiririka. Mashirika haya si tu kwamba yanatoa huduma, bali ni mashujaa wa kimya kimaendeleo, yanaakisi dira ya serikali ya awamu ya sita na kuhakikisha Tanzania inakuwa na uchumi wa viwanda na maisha bora kwa wote. Kwa pamoja tunasema asante Mama Samia. Maji ni uhai na uhai unatiririka Tanzania nzima. Makala hii imeandikwa na Tanzania Media House Center na imesomwa nami Zahra Omari kupitia TanzaTV, popote tunakufikia.